Barabara kabisa. Tumesikia kauli za mawakili Shadrack Wambui ambaye yupo katika kaunti ya Kisii, na vile vile ni naye hapa studioni Mwaura Kabata ambaye ni mwanasheria na vile vile mwanachama wa baraza la wanasheria nchini LSK. Nataka kuelewa jambo ambalo limeonekana pia kuwakanganya Wakenya kwa sasa hivi. Kabata, kumeonekana kwamba kuna kampeni zinazoendelea mkabala ama zinazoendelea huku na huku sasa hivi. Kuna wengine naona wakiita kwamba wanataka kuwa marais wa LSK, wengine wanasema wanataka kuwa wawakilishi wa LSK katika JSC. Kuna kitu gani kinaendelea? Huu ni uchaguzi mmoja wa LSK, hivi ndivyo huwa ilivyo ama kuna vitu viwili vimeshikanishwa kwa pamoja?
JSC ni tume ambayo imebuniwa na katiba. Yaani yale matamshi ambayo jaji mkuu jana alikuwa akiyasema kwa wanahabari, yale yalikuwa maneno ya JSC, ambayo sasa tume ya JSC ndio wawakilishi wa JSC katika kikatiba.
Tume
Katiba inaashiria kwamba kutakuwa na wawili ambao ni wanachama wa Law Society of Kenya, ambao mmoja ni mwanamke na mwingine ni mwanamume, walio na miaka katika Law Society isiyopungua miaka 15. Kwa hiyo katika uchaguzi huu na uchaguzi wa tume ya JSC wawakilishi wa Law Society unakuja kwa miaka 5, yani baada ya miaka 5 kama uchaguzi wa kitaifa wa Kenya. Lakini uchaguzi wa baraza la mawakili ni miaka 2. Kwa hivyo kila baada ya miaka 2 kunakuwa na uchaguzi mwingine. Na uchaguzi huu ni uchaguzi wa wote, yani wale 13 katika baraza lile la mawakili. Lakini uchaguzi huu umewekana mgongo kwa mgongo na uchaguzi wa JSC wa mwaka huu. Kwa hivyo ndio maana tukasema zitafanywa kwa pamoja, ili hali kujaribu kuweka akiba katika ama kupunguza ile idadi ya pesa ambayo tutatumia katika uchaguzi. Ndio.
Naam. Shadrack, najua wewe ni mmoja wa wagombea katika uchaguzi huo wa LSK. Wadhifa wako una umuhimu gani hususan nikifahamu natafuta uwakilishi wa wanasheria wa Nairobi katika baraza. Jukumu lako litakuwa lipi na baraza lenyewe lina jukumu gani kwa wanasheria?
Naam, ndugu Yeri, asante, shukran. Naam, kwa kweli nimejitosa ulingoni na nikasema ya kwamba naomba wanachama wa LSK ama wanachama ama mawakili uweze kunichagua kama mwakilishi wao wa mawakili wa Nairobi. Na ni kisa na maana ni kwamba mambo ya Nairobi haswa ukizingatia masuala ya mawakili wa Nairobi ni mambo ambayo ni kama ya mtima, yani ni mambo ambayo yanaenda haswa katika moyo wa mambo yote ya mawakili. Kila kitu kinatendeka Nairobi. Yule rais Dr. William Samoei Ruto anapozungumza mambo, kiti chake kiko pale Nairobi. Yule basi naibu wa rais anapozungumza, anaponyoshea kidole chake Jaji Esther Maina, kiti chake kiko pale Nairobi. Mambo mengi yanatendeka pale Nairobi. Kwa hivyo uongozi wa mawakili wa Nairobi ni jambo ambalo lazima litiliwe uzito kabisa. Lazima mtu ambaye anapewa nafasi ile awe ni mtu jasiri, awe ni mtu ambaye anafahamu shida za mawakili wa Nairobi na shida za mawakili haswa hata sehemu zote za Kenya. Iwapo basi pale Mombasa iwe mahali popote pale. Na ndiposa mawakili wanapofikiria watu ambao watawakilisha katika baraza lile, ni muhimu wafikirie basi kama Shadrack Wambui, kijana ambaye amekuwa pale kwa muda wa miaka 6, amekuwa aking'ang'ania, akipigania haki za wananchi wa kawaida, amekuwa akipigania haki za mawakili wachanga. Mawakili wachanga hawana nafasi za kazi. Ikumbukwe kwamba kumekuwa na mabadiliko kidogo katika sheria ya kwamba wakili anapokula kiapo chake, baada ya kula kiapo chake, sheria inamruhusu aende akajifungulia hata ofisi yake. Lakini mawakili wengi wadogo, wengi wetu tulisomeshwa na zile tunasema HELB loan, wengi wetu tulisomeshwa na zile CDF. Kwa hivyo wakati ambapo mtu anapewa nafasi ama nguvu ya kufungua ofisi yake, anakosa nguvu za kifedha, anakosa msimamizi, anakosa mwelekezi mzuri sana wa kumwelekeza ili aweze kufua dafu kama wakili ambaye ataweza kupigania haki mpaka za wananchi. Ndiposa mimi nimejitolea Ili niweze kusaidia mawakili wadogo, kwa sababu naelewa shida zao, naelewa changamoto ambazo wanazipitia kila siku, naelewa ya kwamba kuna makatelo, kuna watu ambao pengine wamekuja wameshikilia nafasi mingi sana ambazo zile mawakili wadogo wanazichukua. Naelewa ya kwamba kuna watu ambao wanakuja kidogo wanajifanya ni mawakili, wanakula nafasi zetu za kazi. Kwa hivyo ni muhimu sana.
Shadrack, unazungumzia makatel.
Naam.
Una maana kwamba pia katika taaluma hii ya uanasheria pia kuna wale ambao ni makatel?
Na kuna watu, unajua kuna vijana ambao pengine wamefundishwa kazi kibarua kidogo, wakafundishwa lakini hawajahitimu kufanya ile kazi ya uwakili, na ndio hao ndio wanaitwa masqueraders ama quacks, watu ambao hawana zile stakabadhi za kufanya zile kazi, na ndiposa wamekuja wakajiunda kama akatel, watu ambao wanachukua biashara za mawakili, watu ambao kila siku kila uchao unasikia ya kwamba wanawakilisha watu kotini, mahakamani, wanafanya kazi za zile inaitwa conveyancing, za kuuza ama kununua shamba kwa niaba ya mawakili na hawana zile stakabadhi. Kwa hivyo wale watu ni watu ambao wanafaa kupigwa, na watapigwa namna gani? Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia kuna watu ambao wanashikwa kwa sababu ya kufanya kazi ile na ambao hawana makaratasi. Kwa hivyo jambo ambalo mimi najaribu kupendekeza ni kwamba mwanzo hii chama cha mawakili kiweze kutoa mawakili ambao wataweza kusaidia katika kufanya ile tunaitanga prosecution, kuweza kusaidia mahakama ili iweze kuchukua hatua dhidi ya watu hao ambao wanajifanya ni mawakili. Pili, mimi nasema ya kwamba tumeona ya kwamba kuna mawakili wengine wetu ambao wana changamoto zinaitwa mental health concerns. Zile changamoto ni unapata mawakili sisi tunajaribu kusaidia watu kupata suluhu za shida zao. Tunafanya makesi zingine, kesi zingine ni za mada, kesi zingine ni za unajisi, kesi zingine ni za pengine ni za ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kwa hivyo tunapata zile shida za watu mingi sana tunaweza kuzitatua, lakini baada ya sisi kutatua shida za watu, mawakili wanakosa kitu inaitwa proper debrief. Wanakosa njia mwafaka ya kuwasaidia ili kuweza kupigana na zile changamoto za akili kwa sababu ya kazi ambayo tunaifanya kila siku. Kwa hivyo ni muhimu sana mawakili waweze kufikiria. Ni wakati muhimu sana, ni wakati mwafaka, wana nafasi adimu ya kuchagua mawakilishi kwa muda wa miaka miwili, wawakilishi ambao watawapigania haki zao, mawakili ambao watawasaidia kuwakilisha, kwa sababu dakika ya mwisho mganga hajigangi. Na mawakili lazima wawe pia na watu ambao watawatetea katika kazi yao, ili waweze kupata unga, waweze kupata chakula, waweze pia kufundisha ama kupeleka watoto wao shule kama wale watu ambao tunaita wateja wetu.
Naam, bila shaka.
Ndiposa tunasema, ndiposa tunaomba hiyo nafasi ya kuwa mwakilishi wa mawakili wa Nairobi katika ile baraza la mawakili.
Asante kwa sababu tuna mmoja wa baraza la mawakili hapa. Sasa hivi Kabata, unawakilisha nani katika baraza la mawakili?
Naam.
Mimi ni mwakilishi wa kijumla, yani general member. Siwakilishi yoyote ila mimi nawakilisha mawakili wote Kenya.
Naam.
Ndio.
Baada ya kuhudumu kwa miaka miwili kwenye nyadhifa hiyo ya general member, una idhini ya kuwania kiti kinginecho kando na hicho ambacho umekuwa ukihudumu, ama baada ya kuhudumu katika baraza na katika cheo labda cha LSK, mwisho wako umeishia hapo?
Ndio. Wiki iliyopita nilisajili makaratasi yangu kuwania kiti cha naibu rais wa chama cha mawakili Kenya. Na pendekezo langu kubwa sana ni kuonyesha ile kazi ambayo tumefanya sisi kama baraza na pia mfumo ule mpya ambao tungependa labda kuona kwa miaka miwili inayokuja. Umuhimu zaidi ni kwamba tumefanya kazi kwa kusaidia serikali, kusaidia mahakama, kusaidia umma. Pale serikali ilipokwenda njia mrama tumejaribu kuikosoa. Tumekuwa huru wa fikra na huru wa uamuzi. Nafurahi sana kumwona ndugu yangu Bwana Wamboi akiongelea kuhusu wakili gushi. Sisi mawakili kazi yetu ngumu sana. Maanake kwa upande mmoja kuna yale tunayopata Pendekeza ama kutaka katika mioyo yetu, lakini fikra zetu zinatutuma kusikiliza wateja wetu. Nasema hivyo kimchezo kwa sababu ndugu yangu alikuwa wakili wa wakili mmoja Gushi mwaka uliopita, lakini kwa leo namuona amehimiza umuhimu wa kuendesha upelelezi na kufungulia mashtaka watu hawa. Nafurahi sana kusikia maneno haya kutoka kwake. Nafasi hizi zetu sisi sio za kisiasa kwa kijumla Kenya, ila nafsi ya faida ni kwa wale mawakili ambao ni wanasheria ama wanachama wa chama chetu cha mawakili. Kwa hivyo wote waliojitosa katika mkondo huu wa siasa tunawaombea haraka, tunawaombea afya, tunawaombea ukakamavu, tunawaombea pia kustahimili na pia safari zinazokuja, manake uchaguzi unakuja tarehe 29 Februari. Pia baada ya hapo wale watakaochaguliwa na wale walioshindwa waungane kwa pamoja kusaidia chama chetu kuendelea na Wakenya pia kupata faida ya sheria.
Unadhani bado mna msukumo uliokuwepo wakati wa, nikichukua mfano wa Eric Mutai alipokuwa Eric Mutua, kumradhi, Eric Mutua alipokuwa rais wa LSK wakati ule akitoa kauli nzito bila kuogopa, unadhani hiyo nguvu imerudi ama bado kuna uoga saizi katika LSK?
Eric Mutua. Ndio.
Maanake kuna wakati mlionekana kama LSK mlichagua viongozi ambao kidogo walikuwa baridi.
Mawakili huwa sio baridi, mawakili huwa moto. Lakini moto kuna wakati unaweza kupamba moto kabisa ukakuwa moto mkali hadi ukaganda. Lakini kwa kuganda kule hakumaanishi kwamba ni donge. Kuganda kule inaashiria kwamba wajua mawe, kabla mawe yawe, kabla lile jiwe liwe jiwe, huwa kwanza linakuwa mfumo wa mate wa moto ambao mawakili, ujasiri wa wakili sio ujasiri wa kutaka kuona kwamba mteja wake amepata kile alichopata. Ujasiri wa wakili ni kile kiapo ambao wakili, kila wakili Kenya alipewa pale mahakamani na jaji mkuu, na ujasiri huo ni kutekeleza bila upendeleo, kutimiza ahadi ya kisheria. Wakati ule unaoongelea labda kipindi hicho, kulikuwa na hisia tofauti tofauti, changamoto tofauti tofauti katika baraza lile la mawakili, lakini haimaanishi kwamba kulikuwa na kupolea kwa ujasiri wa mawakili. Ujasiri wa mawakili umekuwa kutoka jadi, kutoka kipindi cha ambao kulikuwa na mfumo mmoja wa kisiasa hadi wakati tukapata kuashiria katiba ya pili, na pia baada ya katiba ya mwaka wa 2010 mawakili wamekuwa wakisimama dhabiti, wakisimama kuashiria kwamba kazi yao ama kutumwa kwao sio kupinga serikali, kutumwa kwao ni kusaidia kuhimiza mfumo wa kisheria na kidemokrasia ambao unapatia kipaumbele kuhakikisha kwamba wanyonge wanasikizwa, wale walio na nguvu hawapati ile njia wanayotaka, wanasisitiza usawa wa kisheria. Kwa hivyo changamoto hiyo ipo. Sisi kama mawakili ama baraza la mawakili tumekuwa tukihimiza serikali kwa kipindi kile tulichokuwa katika usukani wa chama cha mawakili kutoka kipindi cha miezi 4 baada ya kuchaguliwa mpaka uchaguzi mkuu wa Kenya Agasti mwaka 2022. Na pia baada ya hapo tumeweza kuhimiza, tulienda tukamtembelea rais Ikulu, alitukaribisha Rais Ruto peke yake ndio alitukaribisha. Kwa hivyo tulianza kwa hisia nzuri na yeye alitukaribisha, tukakunywa chai nzuri, tukakula virutubisho vizuri vizuri, lakini baada ya hapo hakutualika tena. Labda huenda ikawa kwamba hisia zile ama maoni na mawaidha tuliyompa ile siku, kuna wale ambao walimwambia hayafai. Kwa hivyo tungependa labda atualike tena
Unadhani kuna mtu alimwambia hayafai?
kwa njia aliyokosa kutualika tena. Huu ni mwaka mwingine mpya ama mwaka wa pili.
Sababu umeamua kuingia katika hilo, ni yapi ambayo labda mlimgusia siku hiyo na unadhani labda kuna yale yalimkwaza?
Wakati tulipokwenda kumtembelea rais, tulimpelekea nyarafa ya mauaji yasiyo ya kisheria, na alikubaliana na sisi na akasema atabuni kikosi kazi cha kuchunguza mauaji hayo. Pia tulimpelekea malalamishi kuhusiana na kazi ambayo wakili mkuu amechukua kutoka kwa mawakili. Akasema wakili mkuu, yani Attorney General, mwanasheria mkuu anapochaguliwa basi manake wakati huo kulikuwa hakuna, kulikuwa yule mwanasheria mkuu hakuwa Justin Muturi, hakuwa ameingia afisini.
Mwanasheria mkuu Paul Kihara.
Akatuashiria kwamba akiingia ofisini basi kuna mambo mengine tutafanya. Rais alituambia maneno makubwa sana ya maendeleo. Alituambia kwamba hangependelea kama chama cha mawakili kingeingia katika bandi yake. Alisema kwanza, na mnukuu, alisema singefurahi kama nyinyi mungejiunga na kikosi cha kuniimbia, manake tayari kikosi changu ni kikubwa. Hayo ni maneno yake. Lakini baada ya miezi kadhaa, mwaka mmoja ama miaka miwili, basi rais akachukua njia nyingine ambayo sisi hatukuwa tunasafiri naye. Lakini tunaomba ama tunaashiria tutarudi katika ile nafasi moja na yeye, kwa sababu kama rais ama kama serikali, basi kuna wale waweka hazina ambao sisi ni mmoja wao wa kusaidia serikali kupata utawala ama mfumo wa utawala wa kusaidia faida kwa Wakenya. Sisi ni wanasheria, lakini pia sisi ni wazalendo. Tungependa kuona rais akipata kile ambacho anataka, lakini pia kwa kukubali kwamba misingi mingine ama idara zingine zinakuwa huru. Kwa mfano, asiingililie mahakama, asiingililie kwa sana zile tume za kihuru kikatiba, pia asiingililie chama cha mawakili. Maanake naona pia kuna matamshi yalitolewa wikendi kuhusika na uchaguzi huu, na yeye rais alikuwa katika mkutano huo kuashiria kwamba serikali ilikuwa inataka kuingililia kati uchaguzi huu. Sasa tunamwambia hata hatumradhi, tunamwambia akome, kaa kando, maanake uchaguzi huu ni uchaguzi wa mawakili walio na fikra, mawakili wanaoelewa sababu na historia ya pale tulipofika kama nchi.
Kaa kando.
Ndio.
Shadrack, je, unadhani LSK iko huru? Na kama haipo huru, wewe unapoingia kwenye, iwapo utaibuka mshindi, unapoingia kwenye baraza la LSK, ni kipi utabadilisha iwe huru na iwe na nguvu zaidi ya kuweza kumwakilisha mteja wako? Shadrack, sijui kama umenipata. Nirudie swali. Je, unadhani LSK ipo huru ama ina mwingilio?
Samahani Yeri, rudia swali hilo tafadhali.
Nasema hivi, je, unadhani LSK ipo huru ama unadhani ina mwingilio? Na iwapo utaibuka mshindi na kuingia kwenye baraza lile, ni kipi utabadilisha ili LSK irudi kuwa huru na kutekeleza wajibu wake kwa mwanasheria wa taifa hili?
Naam, mwanzo wacha kwanza nianzie basi pale ambapo ndugu yangu Mwaura wa Kabata ameachia. Haswa ni kwa kweli nilisikia kwamba kuna tamaa ya serikali kuingilia uchaguzi wa mawakili. Najua kuna watu wengi sana wanapenda nafasi ambayo mawakili wamekalia katika jamii ama katika umma, lakini pengine langu kwa rais lingekuwa ya kwamba rais si wakili, rais anafaa tu akae kando na mambo ya mawakili. Kuna kijana wake ambaye anaitwa Nick, kijana ambaye nilisoma naye shule, yule ni wakili, anafaa kuje apigie kura mtu ambaye anapenda. Tungependa mawakili kwa jumla wajaribu kuwachagua watu ambao wanatetea haki na mahitaji yao, haswa mambo ambayo tumekuwa tukishuhudia, haswa ukizingatia mikuki ama mishale ambayo inatupiwa idara ya mahakama, inamaanisha kana kwamba basi idara ya mahakama inatoa maagizo ama inatoa amri ambazo hazitiliwi maanani. Inamaanisha wananchi ama umma kwa jumla unapata ugumu wa kumpatia wakili kazi, hususan kwa sababu inaonelea kwamba iwapo utampea wakili kazi upate basi ile makataa ama ile court orders ya kufanya kitu fulani, na basi ile kitengo cha executive ama idara ya executive, serikali ikatae basi kutia amri ambayo imetoka kutoka mahakamani, kuna umuhimu gani basi wa kumpatia wakili kazi? Kwa hivyo Watu wote ambao pengine wanafikiria kuhusu matamshi ambayo yamekuwa kisemwa na rais na watu hao wote, wanafaa kujua ya kwamba matamshi yale yanamnyima wakili nafasi adimu sana ya kupata basi mkate ama ya kupata maziwa ama ya kupata karo ya kusomesha watoto wake. Kwa hivyo mimi
Shadrack, kwa ajili ya muda, jibu swali langu kwa ufupi zaidi na pia utupatie kauli yako ya mwisho. Fupisha jibu langu na pia naam.
rudia, wataka nini?
Nasema kwa ajili ya muda, fupisha jibu lako na pia utupatie kauli yako ya mwisho.
Na kauli yangu ni kwamba mimi pendo langu kama mwanachama wa chama cha mawakili ni kwamba wale ambao watachaguliwa ni watu ambao watakuwa huru, watu ambao watasaidia kutekeleza zile tunaita objectives ama misingi, miundo misingi ya chama cha mawakili. Ukiangalia kipengele cha 4 cha sheria ya Law Society of Kenya Act inapendekeza kazi ambazo ama jukumu ambalo chama cha mawakili kimepewa na sheria. Moja ni kujaribu kushauri serikali, kushauri mahakama na kutetea umma kwa mambo ambayo yanahusu na kutetea haki zile za mawakili. Kwa hivyo mimi kujitokeza kwangu ni kujitokeza ili niweze kusaidiana na mawakili ili kuweza kutimiza majukumu ambayo tumepewa, ama kiti yule ambaye atakuwa amekalia kiti kile amepewa. Na mimi nina uhakika ya kwamba wanasheria wameona kazi ambazo nimekuwa nikifanya, wameona jitihada ambayo nimekuwa nayo nikipigania haki za wanadamu, haki za wale wanyonge katika jamii, wameona nikipigania haki za mawakili, mawakili wachanga na mawakili wadogo. Kwa hivyo najua, natumaini watanichagua.
Asante.
Naam, shukran sana.
Shukran sana. Ni Shadrack Wambui huyu ambaye anajipigia kampeni kuwania katika kiti cha mwakilishi wa Nairobi katika baraza la wanasheria nchini. Nikupatie dakika moja, Mwaura Kabata, kauli yako ya mwisho ni ipi?
Sisi kama mawakili na wazalendo tunamhimiza rais kujiunga na idara zingine za kiserikali kuhamasisha na kutimiza ahadi zile ambazo alipatia Wakenya, ikiwepo pia kupunguza bei ya maisha, bei ya bidhaa tofauti tofauti, haswa kwa wale walio na upato mdogo. Lakini kwa upande wetu kama wanasheria, ningehimiza pia tutekeleze chama cha mawakili kilicho huru, chama cha mawakili kinachotimiza malengo yale ya kisheria katika sheria inayobuni chama chetu, na pia kuhimiza katika kipindi hiki kipya kusaidiana katika kutekeleza matakwa yetu kama binafsi, kama umma. Manake bila matakwa ya kibinafsi ya umma, basi hakuna ule ujumla wa kiumma. Uchaguzi wetu unaokuja utatendeka mnamo tarehe 29 mwezi wa Februari mwaka wa 2024, na ningewarai wanachama wa LSK wanaoruhusiwa kupiga kura pale kuchagua wale wanabaraza ambao wamebobea katika kutekeleza faida kwa wanasheria wote wanachama wa Law Society na pia wale ambao wanajituma katika faida ya umma. Basi.
Asante. Mwaura Kabata ametia kikomo akisema hapo ndipo tunafaa kutamatishia, ni kwamba jukumu la wanasheria kuchagua viongozi wao ambao watakuwa kuhakikisha wataongoza kwa uadilifu na uwazi na uhuru ili kuhakikisha taasisi hiyo inakuwa huru na nguvu zaidi. Kufikia hapo sina la ziada la kutamatisha jarida Jumanne hii. Nikwambie kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yere, uwe na mchana mwema.